Vibration TV, burudani masikioni pako.
Ibana jana kulalaje na leo umemkaje? Mimi nitoka Topaz DR Mr. Kabrandi Kadogo. Hapa ni burudani masikini pako Vibration TV na leo niko kwenye Vibe Room. Topic ya leo ni moja tu. Je, mitandao ya kijamii ni sahihi kwa upande wa watoto wa kike, inawanufaisha ama inawaharibisha bana? Upande wa kushoto nipo na GKG Professional wa Gakosei, upande wa kulia nipo na Blue Boy Kishua. Kama ni first time kuja kwenye Vibration TV, subscribe, like, share, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni mwanangu sana ambaye ni director Say. Tuende dunia chao. Wewe unakuaje ndugu zangu?
Fresh.
Kama kao.
Kama kawa kabisa.
Mungu mzima.
Asubuhi leo imemkaje?
Subale iko poa.
Iko good kabisa.
Mungu anatusaidia, tunazidi kushine.
Yeah. Au sio? Ambao tuna wake vipi? Tusemeje? Akina Blue Boy.
Ambao una mke ama ambao tuna wake, so
Ambao tuna wake, maana unajua wengi tuna wake.
usinijumlishe lakini.
Msikujumlishe.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Vipi kwanza nadhani leo ndo siku ya kupiga kura au sio?
Yes, of course.
Nyie mtaenda upande gani?
Kura ni siri ya mtu ndugu yangu.
Kura ni siri ya mtu wakati inaandikwa kwenye paper.
Yeah. Yeah, ni siri sasa huwezi kutoa.
Like yeah, yes.
Hiyo ni siri.
Kura ni siri ya mtu kwa sababu hata kwenye kupiga kura hairuhusiki baba amshauri mtoto kwamba mpigie fulani kura.
Yeah.
Yeah.
Yeah, inabidi iwe ni siri ya mtu mwenyewe kwamba nitamchagua fulani. Yeah, kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwa kwamba wewe uko upande gani? Maana mimi sijui kama wanagombea nani na nani. Mimi najua tu ni Samia Suluhu. Na sijui kama nina mwingine nani.
Yes, of course, ndio maana nimeanza kwa kukuambia kwamba
Mm.
ni ambaye niko ng'ambo yake basi ni siri yangu mwenyewe. Mimi najua kwamba natamani apite fulani, lakini siwezi nikakwambia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Kwa nini mama asikae tu? Na kwa nini mama mnataka mtoe?
Ah ah, mimi sitaki kumtoa.
Mm.
Huko unaanza kufika mbali ndugu yangu.
Unaanza kunijumuisha yani.
Huko unafika mbali.
Yes.
Kwa nini wanataka wamtoe mama?
Kwa nini wanataka? Sio kwa nini nataka.
Nyie wanataka wamtoe mama. Yeah.
Yes, of course. Ukisema kwa nini wanataka, huenda wanaona kama anachokifanya mama yupo nje na katiba yao inavyosema huenda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Au sio? Topic ya leo ya Vibe Room itakuwa ni mitandao ya kijamii waga inanufaisha watoto wa kike ama waga inawaharibu. Na nataka majibu kupitia kwenu.
Yes.
Tuzungumzie swala kama na hili siku ya leo.
Mi kwangu kwanza niseme kwamba kuna baadhi inawanufaisha na kuna wengine tuseme inawaharibu.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa sababu gani?
Mm.
Kuna ule anaweza kaona leo kwenye mitandao ya kijamii akajifunza kitu, kuona wanavyosuka mfano kule, akawa anachukua notion kidogo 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 kidogo, yes, akawa anachukua vitu kule.
Kitu. Mm. Wanapopika nini? Yeah. Yeah.
Ila kuna mwingine akaona michezo ambayo anaifanya kule akashika, akawa anaja, yani akawa anatoka kule anakuja kutuchezea na sisi huku mtaani.
Yeah. Akashika. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kuna baadhi inawanufaisha na kuna wengine inawaharibu.
Akiona yeah. Umesema kuwa kwamba kuna ambao wanaona manufaa ya kupika mtandaoni nini na kusuka, anakuwa anapata somo kwenye mitandao, na wengine wanasema kuwa ameona michezo anakuja kuyaleta michezo gani?
Yes, of course.
Kuna maana kuna mchezo wa style nyingi sana.
Nikiongelea michezo hapo namaanisha michezo ya tuseme sasa hivi ukiingia TikTok kuna masista fulani ambao wanacheza tuseme nusu uchi.
Mm. Yeah. Msuchi.
Yes, of course.
Yeah.
Na ukija kuleta michezo kama ile kwenye jamii zetu za Kibembe, lazima utaonekana kama wewe sio mbembe tena.
Nakibembe. Mm.
Kuna zile watu wanacheza mpaka kwenye chupi tu.
Yeah.
Sasa michezo kama ile ukileta huku kwetu, lazima watu watakuchukia.
Mm. Mm.
Na ndio kilichosababisha mpaka hata najua ni juzi juzi hapo tuliongea kuhusiana na Recho.
Mm. Leso Vera.
Issue hizo hizo.
Yeah.
Usishangae Recho ameziga zile kutoka kwa watu wengine ambao aliona kwenye mitandao.
Yeah.
So vitu kama na hivyo, yes.
Mm.
Ya, na mimi kwa upande wangu kitu kingine ambacho naweza nikachangia hapo ni kwamba watoto wa kike wanatakiwa wawe na limit.
Mm.
Yaani kiasi kwamba apangiwe muda wa kutumia mtandao na muda wa kujisomea sasa kwa hao wanafunzi ambao wanasoma.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unapokuwa mtu ambaye unatumia mtandao muda mrefu sana utashindwa kufanya mambo yako ya muhimu.
Mm.
Ya unajikuta unakuwa unafuatilia mambo ya kipumbavu.
Mm.
Unajua kwenye mitandao bwana kuna mambo mengi. Kuna video ambazo zinastahili na ambazo hazistahili. Unakuja ukuta mabinti wadogo wanaanza kuona video ambazo hazistahili.
Yeah.
Ya zinawapelekea kufanya vitu ambavyo sio sahihi.
Mm.
Ya kitu kama hicho.
Yes.
Kwa ni bora ama si bora?
Yaani iwe na muda, iwe na kipimo, iwe na kiwango. Yaani unajua kila kitu kikizidi waga ni matatizo. Yes.
Hujajibu swali. Ni bora si bora?
Ndio maana nakwambia hivi, ni bora na sio bora.
Mm.
Ni bora kama unakuwa na limit, unakuwa na mwisho. Yaani unakuwa na mwanzo na mwisho.
Yeah.
Na maana kuna muda fulani utatumia simu, kuna muda fulani utafanya mambo ya muhimu.
Mm.
Na sio bora kama unatumia muda mwingi, yani wewe huwezi kufanya chochote. Kuna wengine wanalala hadi na uchafu kwa sababu ya mtandao. Kuna wengine wanakataa kutuma kwa sababu ya mtandao. Kwa hiyo ina maana yule vile mtandao kwa upande wake sio bora kwa sababu anatumia kupitiliza.
Yeah. Mm.
Yaani inakuwa haina kipimo, haina kiwango.
Yeah. Haina kipimo. Yeah.
Unaona? Hii kwa upande wake vile sio bora. Ila kwa upande wako kwa sababu wewe kuna muda ambao unafuatilia kazi nini, unafuatilia vipindi online, unafuatilia mambo fulani, ni bora kwa sababu na uhakika hauna muda, sio kila muda upo kwenye mtandao.
So bora. Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwa upande kwa wasichana, maana umenitenda lakini mimi sio msichana. Kwa wasichana tuseme ni bora si bora, yani natakiwa na kiwango cha utumiaji.
Yeah.
Yeah, hiyo na kipimo.
No, na iwe na kipimo. Lakini hata kwa ule muda mchache ambao anaweza kautumia yeye, anaweza akachukua vitu vibaya ambavyo labda vinakuwa vinamharibu saikolojia yake. Yeah.
Mi hapo nigusie kitu kwa kusema kwamba ukiingia mtandaoni hauwezi ukajichagulia kwamba nitakutana na kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Huwezi. Utakachokikuta ndo hicho. Wewe unaweza ukaingia kwa malengo ya kumtafuta mtu fulani, lakini ukaenda kukutana na video za uchi.
Mtu fulani.
Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wadada zetu ni kwamba hata ukiingia TikTok, Instagram, wapi, kuna kitu unataka kukiangalia, fuata kilichokupeleka. Sio kwenda kule unapata tamaa ya kuchukua kingine ambacho umekikuta tu. Hiyo itakuwa inaharibu sana. Wewe umeenda kule kwa sababu umesikia kwamba kuna dada fulani anaishi, tuseme anaishi Kade. Huyo dada anasifika sana kwa kusuka vizuri so.
Yeah.
Na anapatikana TikTok mfano.
TikTok.
Unaingia, unaenda kumsearch. Kipindi unamsearch unakutana na dada mwingine anacheza yupo na chupi tu. Sasa wewe kuona vile, wewe unaacha kilichokupeleka, unaanza kuangalia zile video, mwisho unanogewa, unachukua. Ukileta hivi madhara, unaona kwa nini siku moja na mimi nisipime? Ukipima hivi yanaleta mengine. Kwa hiyo nitashauri sana hivyo, ukiingia TikTok, Instagram, wapi, kuna kitu ndio kukiangalia, fuata kilichokupeleka.
Yeah.
Yes.
Sema mabinti wa kizazi hichi, au mimi napenda kuwaita mabinti wa kizazi kipya, wanakuwa na uhuru mkubwa sana.
Watoto wa 2000.
Sasa ule uhuru, anakuwa uhuru wa kufanya kitu chochote kile. Ina maana haogopi lolote, ina maana hata kucheza michezo ya amevaa nguo ya ndani nini, kwake anaona ni kawaida, ile ni maisha yake. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafanya vitu kama vile ya kwa mapenzi yao, na kuna wengine wanafanya vile sio kwa kutaka kwao. Wengine ni tamaa ya.
Yeah.
Wengine wanashauriwa na wazazi. Mimi na uhakika hakuna mzazi ambaye anaweza kumshauria mtoto wake afanye vitu vya kipuzi.
Yes.
Ya, hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali mtoto wake akosea alafu amezee. Hapana. Na uhakika hata mzazi akiwa mlevi hawezi kutaka mtoto wake awe mlevi.
Ina mwalimu mkuu wangu fulani ambaye ni wa college, watu wanapenda kumuita Periste.
Yeah.
Ana watoto kama wa sita kama sijakosea. Ya kwenye watoto wake wa sita, yeye alisoma kwa sababu huwezi kuwa mwalimu mkuu kwenye chuo na hujasoma. Alisoma vizuri sana na elimu kabisa kichwani.
Yes.
Ya tuwe busy na kitu ambacho tunakifanya.
Yeah.
Yeah.
Ya unaona, alikuwa na elimu kabisa kichwani, lakini kuna watoto wake ambao takriban kama wanne kama watano hivi. Wamoja ni wasanii, wengine ni mavideo vixen, wengine ni mastar, wengine yani sijui nisemeje, maana kuna mmoja mtoto wake kama yule Yaga.
Yeah.
BG Music ni mtoto wake. Kwa wale pale tuseme kuwa ni mtandao ndio ulioharibu ama vipi?
Sio kila karibiwa na mtandao so. Na hata mtandao utakuharibu kutokana na akili yako ilivyo.
Yeah.
Lakini vile vile mtandao unafanya tuone watu wenye vipaji, vile vile msisahau hivyo. Kuna watu wengine anakuwa hana kipaji, lakini baada ya kuanza kutumia mtandao kipaji chake kinaonekana.
Yes. Yeah.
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 Kwa sababu sio kila mtu anaharibiwa na mtandao. Kwa sababu hata zamani, kwa sababu simu hazikuanza eti mtu wa kwanza kuwepo na simu ikaanza.
Yeah. Hapa.
Simu watu wamekuwa kabla ya simu, kabla ya mitandao. Lakini na zamani kulikuwa kuna uhalifu, kulikuwa kuna watu wanatembea uchi bila simu. Kwa hiyo tusisemeseme kwamba mitandao ndio chanzo. Kuna wengine wanaiga huku nyumbani, lakini mtandao una kiasi kikubwa sana cha kuharibu watu. Kikubwa. Mimi ili nalihakikisha kabisa. Kwa sababu asilimia kubwa tusidanganyane.
Yeah.
Hata tukija kwa watoto wa kike ambao wanatongozwa sana, sio wote lakini sana ni wanaotumia simu kubwa. Sio wote lakini sana ni wanaotumia simu kubwa.
Ambao wanatongozwa sana.
Yes, sio wote ila sana ni wanaotumia simu kubwa.
Ya vile vile mtandao wa kijamii imetufanya tuwaone watu ambao wana vipaji, kwa sababu kuna watu wengine mtandao ndio unawalisha, unawavisha na maisha yanaendelea.
Yeah.
Kama mimi hapa, yes.
Kama wewe.
Ya nao wengine tunawasemaje?
Kama yani kama wewe sio kuna watu sema kama mimi mtandao ndo unanivisha ndo
Mimi
Sisi nao tunasemaje?
unanilisha.
ukifungia YouTube leo unanipeleka wapi?
Kama unasema mtandao sio kitu sahihi, eh?
Yeah.
Unasemaje kwa hao ambao wanakula kupitia mtandao?
Tunasema watoto wa kike
Tunasema watoto wa kike asilimia kubwa.
Na hao wako watoto hiki kuna ambao wanakula kupitia mtandao.
Na ndio maana tumesema kwamba sio wote.
inawaharibu ama inawatengeneza?
Sio wote.
Yeah.
Kifupi mimi kwa upande wangu tu iwe na limit, kwa sababu ikiwa na limit utakuwa unaangalia nini ufanye nini usifanye. Na hakika hata Blue Boy kuna vitu huwezi kuvifanya kwenye mitandao.
Yes, of course.
Ya kuna picha huwezi kuposti.
Yeah.
Kwa nini? Ile ndo limit, yani una kiwango na kipimo. Sio kile utakachokiona mbele yako basi kinastahili. Vingine vinakuwa vina wenyewe, viache tu hapo. Vina wenyewe ambao watakuja kuvichukua. Kwa hiyo mtandao nao uko hivyo hivyo. Ni kwamba kuna vitu ambavyo huwezi kuposti kabisa.
Nikukumbushe kidogo, zamani kulikuwa hakuna tabia ya wanawake zaidi sana kujiposti uchi.
Ya.
Yeah.
Lakini sasa hivi hata hapa nyumbani kwetu wamekuwa zaidi sana wakijiposti. Unakuta leo mnamsikia fulani kajiposti picha za uchi, mwingine kesho kajiposti nini na nini. Hiyo inatokana na hali ya nini?
Tamaa, hizo ni tamaa, wala hata tusizungumzie mtandao vibaya, hizo ni tamaa.
Nataka nitengue kauli ya Blue Boy.
Yeah.
Unajua kujiposti na kupostiwa kuna tofauti.
Yes. Yeah.
Kwa maana hichi nataka watu wengi wakielewe. Watu wengi waga wanasema alijiposti picha za utupu.
Yeah.
Amna mtu aweze akachukua simu yake ajiposti mwenyewe picha za utupu. Haiwezekani. Lakini mtu waga anapostiwaga na watu wengine. Yaani mfano mimi na video yangu ya na kutumia Blue Boy.
Yeah. Yes.
Harakati ya Rayvanny na Harmonize, nani ambaye alimposti mwenzake picha za utupu?
Yes.
Alikuwa Rayvanny. Kwa mtu aweze akajiposti picha za utupu. Mtu waga anapostiwaga picha za utupu.
Lakini sio kila.
Lakini sio kila.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi mfano tu sita kwanza akachukua video yake na anaanza kusambaza kwenye WhatsApp za watu.
Sijasema sister yangu.
Yeah.
Ila kuna uwezekano kuna mwingine anaweza akajiamulia mwenyewe.
Kujiamulia.
Yeah.
Kutafuta nini?
Kutokana na alichoaidiwa. Unaweza ukaidiwa kwamba jiposti nitakupa kiasi kadhaa cha pesa.
Yeah.
Yes. Na wewe kutokana una shida ya hela ukaamua. Na kuna wale wengine unapostiwa kweli kama hivyo.
Sasa vitu vingine lakini tujiulize. Kwa mfano, wewe una mchumba wako yuko United of States. Alafu akakuomba mtumie picha za utupu. Sasa wewe hizo picha unamtumia anafanya nazo nini?
Anaziona.
Anaziona. Baada ya kuziona afanyeje sasa?
Na ndo hapo.
Kwa hiyo baada ya kuona zile picha unaona haja zake zitaisha. Kitakachofuata ni kupostiwa tu. Tuache ujinga.
Na ndo hapo pasingekuwa na mtandao usingetuma.
Yaani kwa sababu ya kiasi cha pesa 100,000 tu mtu unajiposti, no, au sio maisha bwana. Ndio maana nasema kuna watu wengine wana matumizi mabaya ya mtandao. Au ni matumizi mabaya kwa sababu kila kitu lazima kiwe na kiwango, kiwe na kipimo. Unaona ukizidisha unaharibu.
Shout out sana Kwa dada yangu ambaye ananitazama sasa hivi, mimi niweze kusema kwamba mada kubwa ilikuwa inaelekea kwa wasichana, lakini tumeingiza na watu wengine kwa sababu watu wote tupo kwenye industry ya mtandao.
unaharibu.
Yeah.
So kitu ambacho naweza nikamshauria dada yangu ambaye atasikia kipindi hichi ni kwamba ukiingia sehemu yoyote ile kuna kitu ndio kukiangalia, fuata kilichokupeleka. Sio kukuta kitu kingine na unakaa busy nacho, kinaweza kikakuharibu kama hivyo. Yes. Mitandao inafunza na pia inaharibu. Yes, kama hivyo.
Au sio? Una cha kuambia na wewe JKG?
Ya, mimi nitakachowaambia tu ni kwamba wasisahau kupitia kwenye page yetu pendwa ya Vibration TV, wasisahau kuweka comment kwa kile chochote kile ambacho unaona labda hakikwenda sawa, pengine labda kama una neno la kutushauri hata sisi ambao tunaongea hapa, pengine neno la kuwashauri watu ambao watatazama kipindi hichi, sio vibaya kama utakuwa mwanafamilia wa Vibration TV. Yangu ni hayo kwa sababu mengi Blue Boy ameshatoa.
Yes. Au sio? Right, mimi nitoka Topa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Hiyo hapa ni burudani maskini pako ambayo ni Vibration TV. Bana, hii hapa ni kwenye Vibe Room. Topic ilikuwa ni moja tu ambayo ilikuwa inazungumzia je, mtandao wa kijamii ni sahihi kwa mtoto wa kike, inatengeneza ama inaharibu. Bana, mimi nitoka Topa Ziara, nyuma kamera and director say kama ni first time kuja kwenye Vibration TV, subscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Tuone duniani, chao.